Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Chama cha Jubilee kimemtimua kiranja walio wengi katika bunge la Senate Irungu Kang'ata na kumpa seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi nafasi hiyo. Mtazamaji, Kang'ata alijipata taabani kuanzia mwanzo mwa mwaka huu baada ya barua ambayo alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na mchakato wa mageuzi ya katiba kuibua hisia na hoja ambazo chama hakikufurahia na ama hakikufurahishwa nacho. Na Jubilee inamlaumu Kang'ata kwa kutoboa siri za chama cha Jubilee.
Maseneta wa Jubilee wanaoegemea upande wa Tangatanga waliingia kwenye ukumbi wa KICC wakijua fika uamuzi ulioafikiwa kumhusu kiranja wa wengi bunge la Seneti Irungu Kang'ata, na baada ya mkutano chama kikasema Kang'ata asulubishwe.
Mr. Irungu Kang'ata ceases to be the Jubilee Chief Whip in the Senate and he's replaced by Senator Wamatangi.
Licha ya mkutano kuanza, dalili zilikuwa bayana, maseneta wakidai kuwa wanafahamu chochote chaweza kutokea mkutanoni.
You know, every Jubilee meeting nowadays is about reducing membership. So I hear today Kang'ata is on the chopping board.
If at all they relate anything to do with my letter, I just say I just spoke the truth.
Mtazamo wa wengi umekuwa kwamba barua aliyoandika seneta Kang'ata kuhusu umaarufu wa mswada wa BBI eneo la Mlima Kenya ndio chanzo cha Kang'ata kung'atuliwa. Jubilee inasema haina shida na mtazamo wake, ila inamlaumu Kang'ata kwa kutoboa baadhi ya siri waliozungumzia.
You don't kiss and tell. When we meet as a leadership, you're supposed to keep the confidentiality of the meeting.
Hesabu za sahihi za maseneta waliounga ama kupinga kuondolewa kwa Kang'ata ni fumbo ambalo wanajubilii wenyewe wanafahamu.
Of the 20 senators, I can tell you without any fear of contradiction that they only have about 15. They cannot fill 20 senators.
Kutimuliwa kwa Kang'ata kunatokea siku moja tu baada ya chama cha Jubilee kuwatimua maseneta sita ambao wamehusishwa na mrengo wake naibu rais William Ruto. Maseneta hao wanadai wanachezewa shere. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kaunti ya Kisumu imekuwa ni kaunti ya pili kupitisha